E bwana, Harmonize Konde Boy ameamua kuonyesha kwa mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia huko mtandaoni kuhusiana na progress ambazo amezifikia sasa hivi katika swala zima la ujenzi. E bwana, kwenye issue ya ujenzi wa nyumba yake ni kwamba Harmonize bwana amefikia hatua tunaweza kusema kwamba yupo kwenye hatua za mwishoni kabisa, kwa sababu jengo limeshasimama na ameshapiga plaster, kapiga rangi, nadhani bado tu kufiti madirisha na vitu vingine vidogo vidogo vya hapa na pale. Yani tunaweza kusema kwamba amebakiza eneo la finishing tu. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba nyumba ya Harmonize hatujui imefikia wapi na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize ameamua kuwa notify mashabiki zake kwamba kwa sasa hivi tayari ameshafika katika hatua za mwishoni kabisa. So issue ambayo ime happen bwana ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na mjengo wa Harmonize ulipofikia, na ukitazama tu kwa haraka haraka inaonekana kwamba ni nyumba ya ghorofa kama tatu hivi kwenda juu, na ni moja kati ya vitu ambavyo ni very impressive kutokana na kwamba hata hivyo pia hili jengo limechukua muda mrefu, sasa hivi ni kama miaka miwili hivi au mitatu. Harmonize amekuwa yupo katika harakati za ujenzi wa hili ghorofa lake, ambapo inasemekana kwamba amejenga maeneo ya Mivumoni Tegeta jijini Dar es Salaam. So hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti, lakini yeye mwenyewe pia Harmonize ameweka ujumbe ambapo ujumbe wa Harmonize ameandika kwamba my future is bright, I need a son now, akiwa anamaanisha kwamba future yake inang'aa na kwa sasa hivi kitu ambacho yeye anatamani kuwa nacho, anatamani kuwa na mtoto wa kiume. Kwa hii inaonyesha wazi kwamba Harmonize bwana kwa sasa hivi anatamani sana awe na mtoto wa kiume. Umeona bwana, tunafahamu kwamba ana mtoto mmoja wa kike, lakini kwa sasa hivi kutokana na kwamba tayari ameshaandaa na mali na nini, sasa mrithi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo moja kwa moja anatamani sasa hivi apate mtoto wa kiume. So hapa kuna page zimeripoti, kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize katika Insta story ameonyesha mjengo wake mkubwa anaojenga, ishara ya mafanikio na mipango ya baadaye aliyowahi kuizungumzia. Akitambulisha mjengo huo ameambatanisha na maneno, ameandika kwamba my future is bright, I need a son now. Ikiwa inamaanisha kwamba msanii huyo ameonyesha kuwa si tu kufikia kumiliki mali, lakini pia vile vile ameanza kuwaza kuhusiana na mrithi wake. Hii inaenda kuwa kauli yake, ni moja kati ya kauli zake ambazo alizozisema kwenye mahojiano na moja kati ya media hapa Tanzania kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza na kujenga maisha ya kudumu ndani na nje ya muziki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.